Hii ni NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote. Moja ya taarifa tulizonazo siku hii ya leo ni taarifa kutoka huko nchini Afrika ya Kusini. Taarifa hii ambayo inasema kwamba mtu mmoja amefariki dunia huko nchini Afrika ya Kusini alipokuwa akishindana kunywa pombe kali. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba kutoka huko nchini Afrika ya Kusini, mwanaume mmoja amefariki dunia mara baada ya kunywa chupa yenye pombe kali aina ya Jägermeister chini ya dakika 2. Mwanaume huyo kutoka huko nchini Afrika ya Kusini amekumbana na kifo chake mara baada ya kunywa chupa nzima ya pombe hiyo aina ya Jägermeister chini ya dakika hizo mbili. Awali inaripotiwa kwamba alifanya hivyo kwa malipo ya pesa taslim, na taarifa zinaendelea kusema kwamba mtu huyo alikuwa na umri wa miaka 20 na alikuwa akishiriki katika shindano la unywaji wa pombe ambazo zawadi ilikuwa ni kiasi cha randi 200 za Afrika ya Kusini ambayo ni kama shilingi 27,300 za Kitanzania. Kulingana na video iliyosambaa ambayo inamuonyesha bwana huyo akinywa kinywaji hicho, alimaliza kunywa kinywaji hicho na kuanguka mara moja baada ya kumaliza kinywaji hicho, ambapo taarifa zinaendelea kusema kwamba alipelekwa hospitali ya karibu na kutangazwa kuwa amefariki dunia muda mfupi baadaye. Kinywaji aina ya Jägermeister ni kinywaji kinachotoka huko nchini Ujerumani ambayo inatengenezwa na mimea na viungo mbalimbali ikiwa na maudhui ya kuwa na pombe au alcohol zaidi ya asilimia 35. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.